Shirika Lisilo La Kiserikali la World Vision wilayani Korogwe mkoani Tanga limekabidhi miradi iliyokamilika ya vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na madawati kwa serikali. Zoezi hilo la makabidhiano ya miradi ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 limehudhuriwa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki, mkurugenzi wa idara ya imani na maendeleo na mahusiano ya umma wa World Vision Tanzania Dr. Joseph Mayala, wakati akisoma taarifa ya utekelezaji amesema:
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapoelekea kuhitimisha taarifa hii fupi, napenda tu kusema kwamba tukio la leo kuna baadhi ya miradi hatujaitembelea ambayo inaleta jumla ya hiyo bilioni 1.1. Mungu amewawezesha kwa kweli kumpa mkono wa shirika ndugu yetu kwa niaba ya shirika letu. Mradi huu usingefanikiwa bila mazingira wezeshi ya serikali kuanzia kijiji, kata, na ndio maana leo kwa kweli imekuwa ni siku ya faraja kuona miradi iliyokamilika. Kwa hiyo
Akizungumza kwenye kata ya Kwagunda, mkuu wa wilaya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amewakumbusha wananchi wa kata hiyo kuitunza miundombinu.
Sisi Maridhiano tunaendelea pia kushirikiana na vyama vyote vya kisiasa ndani ya wilaya yetu ya Korogwe. Tunaendelea kuhakikisha kuna ustawi, kuna umoja, upendo, mshikamano, kwa sababu tunaamini panapo umoja, upendo na mshikamano, hata maendeleo hayajifichi.
Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava, ambaye ndiye mbunge wa jimbo ambalo limekabidhiwa miradi, amewashukuru shirika la World Vision kwa kuletea miradi hiyo.
Wenzetu wa World Vision kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mkurugenzi ameeleza miradi mingi wanayoifanya, na kwa kweli wametutendea haki kwenye eneo hili. Zahanati ya kijiji hiki cha Mnyuzi ambayo ni kongwe, ni chakavu ya muda mrefu, kuna kazi kubwa sana pale World Vision wamefanya. Kuna jengo la mama na mtoto na uboreshaji mkubwa sana wa zahanati hiyo umefanyika. Tunaomba tufikishie salamu hizo. Tunawashukuru sana World Vision, kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Pamoja na shukrani nyingi tulizozitoa, kuna maombi machache tu tunaomba tuyalete kwako. Mengine utakuwa na majibu nayo, mengine yakwenda kufanyia kazi, lakini ukirudi Dodoma utakwenda kuyafanyia kazi. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Waziri, niseme wazi, moja kati ya taasisi zinazosimamiwa na wizara yako ni wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuthibitishie TARURA mkoa wa Tanga, TARURA wilaya ya Korogwe wanafanya kazi nzuri sana sana sana.
Mgeni rasmi kwenye makabidhiano hayo ambaye ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema
Nzima, lakini pia kwa magari ya wagonjwa. Mheshimiwa mbunge amekuwa akisemea sana na nilimjibu pale katika zahanati ya Kwagunda, tutaleta magari mawili ya wagonjwa ya kusafirishia wagonjwa au ambulance kwa ajili ya halmashauri ya Korogwe vijijini. Lakini vile vile kwa upande wa gari la usimamizi tutaleta gari moja, lakini pia kwa Korogwe TC au Korogwe mji nako tutawaletea gari moja la wagonjwa. Kwa hiyo wilaya ya Korogwe mtapata takriban magari manne yatakayohudumia katika sekta ya afya. Kwa upande wa TARURA nimemsikia Mheshimiwa mbunge akigusia, na kwenyewe nipende tu kusema kwamba kama serikali tumekuwa tukiendelea kuleta fedha. Katika mwaka tunaomaliza wa 2022/23 TARURA tuliwatengea zaidi ya bilioni 37 katika mkoa wa Tanga.
Miradi ambayo imekabidhiwa kwa serikali na shirika la World Vision kwa pamoja imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na imetekelezwa kwenye kata ya Kwagunda wilayani Korogwe mkoani Tanga.